Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has
Hello everybody, mimi ni Diamond Platnumz Chibudi Chibudi Lion.
What we do it? One more time, one more time, one more time, one more time.
Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema, oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia. Diamond atakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kunywa kinywaji cha Alikiba ambacho kinaenda kwa jina maarufu zaidi kama Morefire. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Diamond Platnumz ambao huwa anatumia jina maarufu zaidi kama Chibu Dangote, then chini ameandika _Diamond Platnumz. Ameweza kuandika maneno yafuatayo kama sehemu ya kuthibitisha kuwa atakuwa mstari wa mbele kabisa katika unywaji wa kinywaji ambacho Alikiba atakiweka katika meza ya Wasafi Festival 2018. Ili uweze kuisikia habari hii kwa undani zaidi, sisi tunakurahisishia. We kazi yako ni moja tu, kubonyeza batani ambayo imeandikwa subscribe, kisha kitakuja alama kikengere, kibonyeze pia. Then HB has billion. Nitaungana na wewe very soon mara baada ya kusubscribe. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Diamond Platnumz alimaarufu kwa jina la Chibu Dangote kama jina maarufu zaidi analotumia kwenye ukurasa wake ule wa Twitter. Ametwiti maneno yafuatayo: Management imeniambia kuna vinywaji kesho na kuna kinywaji kitaingia rasmi on board kama mdhamini mkuu wa hashtag Wasafi Festival 2018. Labda nikitaarifu tu kijiandae kutengeneza stock za kutosha, maana sio kwa kunywewa tu, bali hata kwa wengine watataka kukiogea vile vile kwa promo ambayo nitakipa. Then akaweka alama vidole kama mfano wa emoji kama alama ile ya Chadema, na kisha pia akaweka emoji zipatazo 4 ambazo zilikuwa zinachekelea juu ya posti ambayo alikuwa ameiandika. Labda HB has billion, kama hujanisikia fresh, naomba niisome tena kwa ajili yako, right? Kutokea kwenye hii account ya Twitter ya Chibu Dangote @Diamond Platnumz. Management imeniambia kuna kinywaji kesho kinaingia rasmi on board kama mdhamini mkuu wa Wasafi Festival 2018. Labda nikitaarifu tu kuwa kijiandae kutengeneza stock za kutosha, maana sio tu kwa kunywewa, bali hata wengine watataka kukiogea kwa promo ambayo nitakipatia. Then mwisho wa siku akawa amemalizia kwa kuweka emoji ambayo inaonyesha alama ya Chadema, na kisha akaweka alama pia za emoji 4 ambazo zilikuwa zinachekelea at the same time.
Tayari I'm in town baby. Tukutane wote Trevani kesho, tunaimba na kucheza wote. Nothing but good time. I got man is by the way.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has Billion, nitage HB has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
The salad, fucking like everything.
Vyote hivi ambavyo Diamond Platnumz ameamua kuvifanya ni kuweza kuthibitishia mashabiki wa Alikiba ya kuwa tayari yuko tayari kuhakikisha kuwa kinywaji cha Morefire kinafanya kazi kwenye Wasafi Festival kama kipindi cha nyuma ambavyo alikuwa ameahidi ya kuwa ni lazima kitafanyiwa kazi na Atahakikisha ya kuwa hiki kinywaji basi kinafika mbali zaidi kupitia Wasafi Festival, na Alikiba mwenyewe pia kwa nafasi yake anajipatia ama anajiingizia kipato kikubwa zaidi kutokana na promo ambayo Diamond Platnumz atakuwa ameamua kukipatia hiki kinywaji. Mimi nadhani Diamond hapa hamkejeri Alikiba, bali anaonesha kitu ambacho kinaenda kutendeka. Hebu niambie, unahisi Alikiba iwapo kama atapeleka hiki kinywaji cha More Fire, nini ambacho kitaendelea kwenye ulimwengu wa mziki na upinzani wao? HBS
Your Town, this is the President Platinum Diamond.
And this is the Vice President RGZ, baby.
All the way from WC, baby, and you know what? We all the way to Fiesta.
Mara baada ya Diamond Platnumz kuachilia huo ujumbe kwenye hii akaunti yake mama zaidi ya Twitter, kulikuwa kuna comment nyingi sana ambazo kila mmoja alienda kuongea kitu anacho jisikia yeye. Personally, nilipojaribu kuzichunguza hizi comment nikagundua kuwa kwa sasa hivi akaunti hii ya Twitter ya Diamond Platnumz imekuwa tofauti sana na akaunti ya kwake hii ya Twitter kabla ya yeye kuweza kuingia katika uzinduzi huu wa Wasafi Festival. Na naomba ikumbuke tu mara ya kwanza kabisa mpaka kwenye akaunti yake ile ya Instagram, Diamond Platnumz mara baada ya kuitisha watu ya kuwa anahitaji waanze kuidhamini Wasafi Festival, basi walijitokeza wengi zaidi, na kitendo cha yeye kuweza kumtaja neno ama kulitaja neno Alikiba basi kilikuwa ni moja kati ya key points zaidi ambazo zilifanya kuanza kupata komenti sana nyingi Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ile ya Instagram.
Uganda, WCB tupo njiani.
What's going down? Yes.
All the way from Tabora now. You know how.
Ukija pia Twitter, it is the same time pia, the same thing pia. Na hata hapa nikijaribu kusoma baadhi ya comment ambazo nazipata nyingi, mfano Jen unasema mimi I will be pia among of people who will be there. I will make sure that I'm coming to support Diamond Platnumz for my love from Alikiba. Anasema kuwa mimi pia nitakuwa miongoni mwa watu ambao nitajitokeza kwa ajili ya kumsapoti Diamond Platnumz ama kwa ajili ya kumunga mkono Diamond Platnumz, na hii yote ni kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ninampenda Alikiba. Kama itoshi, pia naona comment ya James hapa anasema oyo mambo ni moto, akiwa anajaribu kumaanisha kuwa tayari amekubaliana ama ameridhika tayari na kile ambacho Chibudi ama Diamond Platnumz ameamua kukifanya kwa ajili ya maisha ya mashabiki zake, lakini pia kwa ajili ya kukuza kampuni yake na kwa ajili pia kuwaunganisha mashabiki wa Alikiba pamoja na mashabiki wake ye mwenyewe as Diamond
Kama Mtanzania, ukiwa kama mpenda maendeleo, ukiwa kama mpenda mziki wa Bongo Flava, mpenda sanaa na mpenda kusupport watu wanaojituma katika kazi zao, tafadhali usikose.
Platnumz. E bwana, mimi ni kufahamu tu ya kuwa tayari naona Team Kiba na Team Diamond zinaanza kuungana kutokana na hiki. Unaweza ukaniambia we mwenyewe unahisi Team Kiba itakuwa ni moja kwa moja mashabiki wa Team Diamond ama Team Diamond moja kwa moja itakuwa ni mashabiki pia wa Alikiba?
Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Yeah, baba.
Ama unahisi mashabiki hao wanaweza kaja kazitwanga mbeleni, au inawezekana wote kwa pamoja wakaja wakazua kitu kingine cha kitofauti zaidi? Mimi sijui, kazi yangu kubwa zaidi ni hii moja, kukupa kila update, na punde tu inapokuwa imejitokeza nitahakikisha na kwa mstari wa mbele kukupatia. Kwa leo ngoja nikupe baadhi ya short clips ambazo Diamond Platnumz aliziongelea last time kama sehemu ya kuonesha he is in love with the Team Kiba pia, like that way, yeah. Hivyo. Hello, of course, leo habari ambayo nimeipata nikasema oh yeah, you deserve to hear it. Iko namna hii hapa. Hivi punde tu imeweza kutufikia.
Fashion is my talent. Fashion is my everything. Karibuni HBTV.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill Has Billion, nitage HB Has Billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako.
I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike